Tambua hawa viongozi. Want to say something in the court about Nikohoe. Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo. Watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, mimi kama James Orengo nimeona baada ya shimo ya futi 6 kuchimbwa, wakaweka mwili wa Raila na simiti chini, sikuweza kujua. Owe Mombasa oye! Hakuna urafiki ambao tunaweza kuwa na Ruto. Wangapi wamesema hakuna urafiki? Raila angekuwa president, angekuwa president. Nani ni nani? Nani aliiba kura ya Raila? Nani aliiba kura ya Raila? Na unaweza kuona kichwa yule mtu aliiba kura ya Raila, hatuna unakaa.
Ruto aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione wale ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambao Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi. Hali ingine kwa Wakenya. Itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. I am telling you an open secret. Deliver us to the promised land. Inakwisha.
Nataka muweke makofi pamoja, tumkaribishe kijana mdogo sana, Mheshimiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana. DJ, DJ, DJ.
Kali sana. Tukirudi hapa, kila mtu achore waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa? Haya. Sasa mavijana yetu, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, polisi tialala, warembo ha, wamama mwe. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizo